Maeneo ya kiuchumi, na mwelekeo ulikuwa ni namna gani tunaweza kuboresha uchumi kwenye nchi za Afrika kwa pamoja na nchi ya Urusi. Nchi ya Urusi imetoa mwelekeo wa namna ambavyo utaweza kushirikiana na nchi za Afrika katika kuboresha uchumi wa kila nchi, na kila nchi nao mipango yake ya kuboresha uchumi. Na kwa hiyo sisi Tanzania tumepata nafasi ya kueleza mkakati wa kiuchumi kwenye nchi yetu, tukiwa tunaendelea kuimarisha miundombinu ya kiusafirishaji, miundombinu ya kununua, kuimarisha maeneo ya usafirishaji kwa lengo la kuboresha uchumi, nyanja za kibiashara, lakini pia tunajikita katika kufanya biashara za rasilimali zetu, madini, maliasili, lakini pia sekta ya kilimo tumeizungumza zaidi, na hasa upatikanaji wa mbolea, lakini pia matumizi ya nishati mbadala kuwa njia muhimu ya kuwezesha kuwafikia wananchi mpaka vijijini na wamudu kutumia nishati mbadala katika kufanya shughuli zao za kiuchumi. Maeneo makubwa ambayo yamezungumzwa leo ni usafirishaji, biashara ndani ya bara la Afrika pamoja na nchi ya Urusi. Biashara hizi yako mazao yanayozalishwa kwenye nchi za Afrika na yanatafuta masoko. Urusi kama moja kati ya masoko, lakini Urusi ana marafiki ambao pia wanahitaji masoko hayo. Ili kufikia hatua hiyo, bado pia uzalishaji umesisitizwa, na ndipo hapo sasa upatikanaji, jitihada za kila nchi kwenye kilimo. Sisi nimerudia tena kuisisitiza kwa kueleza mkakati ulioko ndani ya serikali yetu wa kuimarisha kilimo ambacho sasa tutegemei hali ya hewa. Kilimo chetu tunaenda kwenye umwagiliaji, na tunahitaji mbolea, tunahitaji pia madawa, tunahitaji vitendea kazi ili kilimo kiweze kwenda kwa kasi zaidi. Haya yote tumeyazungumza, na Urusi wameahidi kuunga mkono jitihada za kila nchi ikiwemo Tanzania kupata mbolea kutoka kwenye makampuni yake makubwa. Yako maeneo mengine ambayo yamezungumzwa, huduma za afya, elimu, yamezungumzwa nayo pia yametiliwa mkazo kwamba swala la elimu nalo lifanyiwe jitihada mpaka vijijini. Na sisi kama Tanzania nimeeleza mkakati wa serikali katika kusimamia upatikanaji wa elimu mpaka vijijini, lakini pia viongozi wetu wa serikali yetu na kiongozi wetu wa sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan naye ameweza kufungua milango kwenye sekta ya elimu kwa kuimarisha miundombinu, lakini pia kupunguza mzigo wa wazazi kulipia kugharimia elimu kwa wanafunzi kwenda shuleni bure, lakini pia upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia navyo pia tumevizungumza. Nilipokuwa nazungumza na wawekezaji, tulipata Mrusi ndio alikuwa mtoa tafasiri, na mimi leo nimezungumza Kiswahili, alafu yeye anatoa Kiswahili anapeleka Kirusi, wao wanazungumza Kirusi, anatoa Kirusi analetea kwa Kiswahili. Jambo kubwa sana hili. Nitakuja kueleza huku mbele mkakati wa serikali yetu katika kukuza Kiswahili. Sasa leo tumepata soko la Mrusi kutafasiri Kiswahili kwa Kirusi. Lakini tulimuonyesha kwamba na sisi tuna Mtanzania anazungumza Kirusi na anaweza kufanya kazi hiyo, na tunaye hapa hapa. Tunaendelea kuratibu shughuli mbalimbali za maendeleo kupitia bunge la bajeti lililoisha na kupitia baraza wakilishi lililoisha mwezi wa Julai, wa Juni, huu wa Julai, tunaanza utekelezaji wa mipango yote ambayo tunayo. Mipango yetu hasa ni kuhakikisha kwamba tunawahudumia Watanzania kwenye shughuli mbalimbali ambazo kila siku wanaamka nazo na kuzitumia, na hasa kwenye eneo la huduma za jamii, miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya maji, kilimo. Maeneo haya Watanzania kila siku wakiamka yako kwenye vidole vyake. Tunaimarisha. Hatujaishia hapo. Tunajenga miundombinu ya barabara na maeneo mengine. Nitakuwa naeleza kifupi kifupi. Lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali yenu inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi tumejikita kwenye maeneo haya.
Tunajua elimu imechukua nafasi kubwa, na nyie mko hapa. Sisi tunaimarisha kutoka ngazi ya msingi, na wito wetu na sera yetu inasema kila kijiji kiwe na shule ya msingi. Tunafanya hayo, na kupitia halmashauri zinasimamia hilo kuwa linatekelezeka. Sasa watoto wetu, kila mtoto anayezaliwa kwenye kijiji hicho anaanza elimu kwenye shule iliyo kwenye kijiji hicho hicho. Tunaondoa ile kutembea umbali mrefu. Na tumetoka hapo sasa tuko kwenye secondary schools. Kipindi cha mwaka 2021 mpaka sasa, kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu ya elimu imefanywa kwa kurugenzi ya msingi na sekondari. Sasa inafika hatua, mwanzo tulikuwa tunajenga shule za sekondari kimkakati, kwa maana kwenye eneo la karibu na vijiji vitatu vinne au kata mbili tatu, lakini leo hii tukienda kwenye ziara kwenye halmashauri A, wala tushangae tukiambiwa kila kata ina shule ya sekondari kwa sasa. Kwa jitihada hizo zinaendelea za ujenzi wa shule za sekondari karibu na wananchi, na tukiwa huko tunaanzisha pia na A level. Halmashauri tumewambia wawe na shule kama 2, 3, 4 ziwe za A level, kidato cha 5 cha 6, ili kuwawezesha vijana wafaulu pale kwenda kuanza A level. Tunajua A level inachukua nchi nzima. Kwa sera yetu tumesema bado watu wajifunze na mazingira mengine. Kwa anafaulu Lindi anajikuta anasoma Bukoba, hiyo inaendelea. Kijana wa Dodoma anakwenda kusoma Kilimanjaro, kijana wa Babati anajikuta yuko Kigoma. Hiyo bado inaendelea kwa kidato cha 5 na cha 6, na hatujapata tatizo bado, na inatusaidia sana ile watu kujua jiografia ya nchi, lakini uzalendo. Huku pia tukiimarisha pia na elimu ya vyuo vya kati VETA. Tulishajenga mikoa yote, kila VETA, kila mkoa una VETA moja ya kimkoa. Lakini sasa Mheshimiwa Dkt. Samia ametoa fedha nyingi tena, tunajenga sasa kila halmashauri kuwe na VETA ya halmashauri. Mwaka wa fedha ulioisha tumejenga VETA 28. Mwaka huu tumetenga VETA zaidi ya 30. Nyie ni Watanzania, mko hapa mnatafuta fursa, basi mjiridhishe mkiwa hapa fursa zile na sisi tunanufaika nazo. Fanya biashara, basi pata marafiki, shawishi waje kuwekeza. Lakini pia kama wanafanya kampuni, waambie branch tupeleke nyumbani. Haya yote hayo tunatarajia mtayafanya. Sisi tunaamini diaspora kwetu ni fursa ya kukuza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu shughuli unayoifanya hapa inatakiwa kureflect mabadiliko ya kiuchumi kule nyumbani. Kwa hiyo wakati wote unapofanya kazi zako, fanya hilo, lakini mjue mko nchi ya watu. Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hapa, mnajua mko nchi ya watu, kuna sheria zao hapa, mzingatie hayo. Hadhi ya Tanzania lazima uendelee kuimaintain. Urusi na Tanzania zina heshima kubwa kwa mahusiano yake, na Warusi wana respect Tanzania. Baba wa Taifa alijenga mazingira mazuri ya kuheshimika kwa nchi yetu. Endeleza hiyo heshima, fanya shughuli zako zote, lakini unapofika kwenye taratibu, behave. Kwa swala kuzingatia sheria huku mliko ni muhimu. Tangazeni nchi yenu, uzalendo msiuache.